E bwana, mambo vipi Tanzania, Afrika Mashariki na Kati? Jina langu naitwa Gwiji la Vipaji, Mtaji Kipaji. Siku hii ya leo nataka nikuelekeze au nikufundishe jinsi gani ya kubadilisha laini yako ya kawaida na kuifanya kuwa ya chuo ili uweze kupata pia huduma za chuo. Sasa basi, ungana na mimi twende sawa ili kuelekeza. Chini ya video hii kuna linki hapo chini nimekuwekea. Sasa hiyo linki ndio utaingia katika hiyo linki, na utakapoingia utafata taratibu zote ambazo ziko hapo. Kwa mfano, hii ni simu yangu mimi. Umeona? Hii ni simu yangu mimi ambayo unaiona hapo, kuna linki hapo. Umeona? Sasa katika hii linki ukiangalia vizuri, umeona linki hapa chini, hii maandishi haya blue haya, umeona? Hiyo ndo linki ambayo unatakiwa ufanyaje, uingie. Sasa katika hiyo linki ukishabonyeza, kwa mfano mimi nabonyeza hapa, umeona hapo nimebonyeza, imekuja hivi. Na ikija hivi mimi nitaingia hapa kwenye internet. Umeona, nikiklik hapo kwenye internet, nikiklik itakuwa kama unavyoiona hivi ina load. Umeona, hatimaye imefanyaje? Imefunguka. Sasa katika kufunguka, umeona start reacting today. Umeona kuna hapa open, lakini kuna hapa anakuambia university offer hizo hapo. Umeona kuna mtandao tofauti tofauti, kuna Tigo hapo, umeona kuna Airtel, kuna Vodacom, kuna Zantel, umeona na Halotel pia. Sasa basi katika hii isikusumbue sana, unakuja hapa chini hapa kwenye rangi ya blue hapa. Katika hii rangi ya blue pameandikwa maneno haya, labda nikusomee: bonyeza hapa kujiunga na university offer. Sasa basi katika kubonyeza hapa utabonyeza, umeona, like mimi hapa nabonyeza sasa, umeona hapo nimebonyeza, imekuja hapa. Umeona, katika kuja hapa utaona maneno hayo ambayo unayaona hapo, ambapo sasa mimi ningekusomea nakwambia hongera, umechaguliwa kujiunga na huduma ya vifurushi vya chuo kwa mtandao wowote Tanzania. Alafu akwambia jaza fomu kwa umakini bila makosa. Kwa hiyo sasa utajaza fomu ambayo iko hapo, na fomu yenyewe anakuambia jaza majina kamili. Kwa katika kujaza majina kamili it means sasa kwamba utaandika majina yako matatu. Umeona, katika kujaza majina yako kamili hapa, umeona utajaza majina matatu, lakini pia kuna hapa anakuambia jaza namba, hapa anakuambia namba yako ya simu. Kwa sasa namba yako ya simu utabonyeza either kwamba ni ya Tigo, Vodacom au Halotel au mtandao wote Airtel na kadhalika. Kwa utajaza hapo. Ukishajaza uta scroll kwenda juu, umeona? Alafu watakwambia kuna maneno haya hapa haya, wanakuambia chagua mtandao unaotaka kuunganisha. Kwa hiyo maana yake hapo sasa katika kuchagua mtandao ambao unataka kuunganisha utachagua katika laini ambayo unatumia kwamba ni mtandao gani, either Voda, Halotel na kadhalika. Kwa hiyo utabonyeza mtandao ambao unataka. Kwa mfano hapa kuna Airtel, kuna Tigo, kuna Vodacom, kuna Zantel, kuna Smart, kuna Halotel. Sasa let's say mimi natumia labda Tigo, mtandao wangu mimi ni Tigo. Kwa hiyo nitabonyeza hapa kwenye Tigo hapa. Hapa kama unavyoona nitabonyeza kwenye Tigo. Nikishabonyeza hapa kwenye Tigo kutatokea kiduara cheusi. Kwa baadaye kuna neno endelea. Nitabonyeza endelea. Akwambia bonyeza kitufe cha endelea kuendelea mbele. Kwa nabonyeza kitufe. Kwa hapo nimebonyeza kitufe. Umeona? Nimebonyeza kitufe, lakini nabonyeza kitufe huku majina sijaandika. Sasa ngoja niandike majina yangu. Imeshindwa kufanya kazi kwa sababu majina sijaandika. Majina yangu naandika sasa. Okay, imekuja. Wananiambiaje? You qualified. Umeona? Baada ya kuandika majina wananiambia you qualified. Manake tayari. Hatua ya mwisho. Nakwambia hatua ya mwisho na kusomea hatua ya mwisho nakwambia jinsi ya kuthibitisha huduma hii, wakumbushe watu kwa kushare kwenye makundi matatu au marafiki 10. Kwa hiyo sasa baada ya kushare bonyeza neno thibitisha kupokea huduma hii. Wakakwambia zingatia, hutaweza kupokea huduma hii ikiwa Hautasambaza au kuwakumbusha marafiki zako kupitia WhatsApp. Umeona? Na sehemu ni hii hapa. Umeiona hii? Imeandikwa share afu thibitisha. Sasa kwenye kushare hapo utaanza kwanza kushare. Utashare magrupu yako matatu. Au ukishindwa kwenye magrupu basi utashare kwa marafiki zako 10. Umeona? Ukishamaliza hapo unarudi tena huku, una back. Ukisharudi tena huku utabonyeza thibitisha. Utarudi tena kule kwenye WhatsApp, utabonyeza makundi yako mangapi, tayari utakuwa tayari kutumia huduma za nini? Za chuo. Nadhani mpaka hapo utakuwa tumeelewana na tumeenda sawa. Lakini kama hujaelewa unaweza ukaniuliza, lakini pia nadhani utakapo linki kwenye hiyo linki ambayo nimekuwekea hapo chini ya video hii, kila kitu kitakuwa sawa. Natumai unajua kusoma na kuandika, unaelewa kilichoandikwa. Kwa hiyo ukifuata taratibu hizo utakuwa tayari umeifanya laini yako ya kawaida kuwa ya chuo. Asante, siku nyingine. Ulikuwa nami ni Gwiji la Vipaji. Usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu hapo chini ili uendelee kupata taarifa juu ya mambo mazuri ambayo yanakuwa yanatokea. Asante, siku nyingine.